Ndoa ni nini? Ni mkataba ambao unalazimisha, lazima kumhalalishia mwanaume kumuingilia mwanamke. Ule mkataba unafungwa kwa maneno maalumu, sio kila neno. Ukisoma haya maneno kwa umakini kabisa utagundua ya kwamba ndoa ndo njia pekee ya kufanya tendo la ndoa kwa halali, kwa raha, kwa amani na utulivu, na watu wote wakisherehekea. Ndoa ndiyo kitu pekee ambacho wewe ukienda kulala na mtoto wangu mimi nasikia raha. Mimi baba mtu nasikia raha, mtoto wangu anaingiliwa huko. Na mama mtu pia naye asikia raha. Baba ya mjomba wake, shangazi yake, mama yake mdogo, mama yake mkubwa, wote wanashangilia. Wanashangilia nini pale? Wanashangilia mtoto wetu anakwenda kuingiliwa. Au ni madhania ya kwamba ndoa anakwenda kutazamana? Kwa hiyo ndoa ni wasila. Ahlul ilm wanasema ndoa sio ghaya, kinachotafutwa pale ni uhalali wa tupu basi. Na tofauti na ndoa, ukiingilia tofauti na ndoa upate raha, upate raha. Ukimchukua binti wa watu, kwanza unapomchukua tu wapata shida, wajificha ficha, fulani asinione kwa shida. Haya, umeshampata tayari, hamfanyi kwa raha. Wewe pia hufanyi kwa raha, wala pia hafanyi kwa raha. Mkimaliza pale, muomba dua mimba isipatikane, patikana mimba tu hapa kizaazaa. Lakini baada ya kufanya ile tendo leno la ndoa la haramu lile, wote mnakuwa mna wasiwasi, na mkiamka asubuhi mnatazamana usoni hivi, si watoto kwa wanajua. Kwa ukikaa wewe na rafiki yako hapa akana kuangalia, jamaa, si atakuwa anajua huyu. Na binti naye akiona wenzake wamekaa pembeni kama vile wanazungumza, sijui itakuwa ndo ananijadili mimi jambo nililofanya jana, yaani hamna raha kabisa. Sasa baada ya hapo mwanza kutafakari, itapatikana mimba, wamtafuta ule binti, angalia hivi, damu zimetoka, damu zimetoka. Anakuambia bana, mpaka sasa hivi damu sioni zimetoka. So, oho, balahi. Nitasemaje sasa mimi, nitawaambia vipi watu?